Hilo umeshanizalisha vya kutosha. Unataka nini hasa?
Nikabidhi mradi wa Msiti. Na saini hapa tuendelee na kazi. Na ole wako ulete janja janja. Utaona nitakachokufanyia.
Sitaki kabisa kumwangusha. Nataka usiku wa leo, huu usiku wa kumbukumbu nzuri kati yangu mimi na yeye.
Ah, wapi? Kila mtu amekuja hapa kivyake kivyake. Na hata huyo bosi mwenyewe inaonekana hajui kama Mr. John yuko hapa.
Ndio limeisha. Sijajua Nice amelimalizaje, lakini ni vizuri. Halijaleta madhara kwenye kampuni.
Asante sana Mr. John. Na hakika tutafanya kazi kwa pamoja.
Nipatie hizo picha na video. Na hata kama una kopi futa kabisa.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady.
Unamaanisha nini? Umesaini mkataba naye?
Kama ulivyosikia bosi, Mr. John amekubali kusaini mkataba na kampuni yetu. Mkataba wa Msiti, na nataka mimi niusimamie.
Nice. Sikujua kama mtafikia makubaliano hayo.
Baada ya kukutana na Nice na kumjua vizuri, nikagundua ni mwanamke mchapakazi. Nikaona sio mbaya kama nikifanya naye kazi, na miradi yangu itakuwa iko kwenye mikono salama.
Tunashukuru sana kwa kutuamini na mradi wako Mr. John. Hatutakuangusha.
Sidhani kama nitapata matokeo mabaya. Namwamini sana Nice, ni mwanamke mchapakazi.
Kuna mambo tu hapa natakiwa niweke sawa, ndio maana. Fanya hivyo basi kama tulivyokubaliana. Na hii itabaki kuwa siri yetu tu, mimi na wewe, sawa? Basi poa, baadaye. Sawa.
Mmeshamaliza taratibu zote lakini?
Ndio, ushaanza kufanyiwa kazi. Na tunataka tupeleke kwa Neli ili kwa ajili ya kuanza kufanyiwa ramani.
Inavyoonekana utawahi kupata kazi yako Mr. John.
Ndio maana nilisema Nice anafaa sana kwenye kazi yangu. Sawa, mimi niwaache na wahi kikao kingine.
Lazaki, umesikia?
Kusikia nini?
Mr. John amesaini mkataba na kampuni yetu.
Unamaanisha nini?
Kikao kilichokuwa kinaendelea, Mr. John alikuwa anasaini mkataba na Madam Nice sasa ndio alikuwa anasimamia.
Una uhakika?
Sasa tangu lini mimi taarifa zangu ziko za uongo, eh? Nimesikia kwa macho yangu mwenyewe, no, nimesikia kwa masikio yangu mwenyewe akimwambia bosi na Madam Maya pale reception.
Sasa nimeelewa ni kwa nini alikuwa anatusisitizia tuendelee kuifanya kazi.
Sema nini Lazaki? Lakini Madam Nice kaupiga mwingi. Hivi unajua ule mradi una gharimu kiasi gani?
Sasa unaongea kuhusu nini? Mimi ndio niloifanyia mahesabu hiyo. Na ninajua kabisa hii kampuni imepoteza pesa nyingi sana na haijai kupewa chochote.
Lakini hakika sisi ambao tumeishughulikia tutapata kabonasi.
Bonansi. Bonansi inatoka huko juu.
Lazima watukumbuke kidogo. Hivi unajua bila sisi wasingepata ule mradi?
Ah, sio mbaya lakini ukiota.
Utaona. Yaani kama wasipodai mimi nitadai. Haiwezekani tuteseke kuingiza faida kwenye kampuni alafu wasitukumbuke. Yaani lazima mimi wanipe bonasi yangu, watake wasitake, labda mimi soana. Nitadai tu.
Haya.
Ulikuwa wapi? Mbona umeacha ofisi? Unataka kufukuzwa kazi? Yaani kazi yenyewe tumetoka kuiomba hata nusu saa haijaisha.
Nienda kunywa chai tu. Sasa utaki hata niende chooni. Nakumbuka ni makosa yako. Mpaka sasa hivi mimi kazi yangu iko hatarini. Usingeniambia niache kazi, tusingekuwa katika hii hali.
Unanilaumu na wakati haya yote umesababisha na wewe. Licha na haya yote uliyofanya, bado nitapeliwa na pesa za mkopo. Yaani tumepoteza mpaka njiti za kiberiti kwa sababu yako. Bado unanilaumu.
Hivi tutaendelea kulumbana kwa mambo yaliyopita mpaka lini? Tena tukiwa ofisini.
Wewe ndio umeanzisha.
Ah, basi nisamehe mke wangu. Kweli uko sahihi. Ni makosa yangu. Vipi? Umemaliza kazi zako?
Ndio. Alafu nasikia Madam Nice amekula dili ndefu pamoja na Mr. John.
Dili la nini?
Litakuwa la nini? Si la kampuni. Sijui maelezo zaidi. Ila nasikia atakuwa anaingizia pesa nyingi kampuni kama mradi utamalizika.
Mmenifurahisha sana. Yaani mmeipatia kampuni miradi mikubwa kwa wakati mmoja. Hongereni sana nyote wawili.
Ah, bosi jamani. Sifa zote nataka nipewe mimi kwa sababu miradi yote ni ya kwangu.
Lakini mimi ndio niliokamilisha mradi wa Mr. Katunzi kama sikosei.
Kazi ambayo niupo naiweza. Sijui kwa nini uliniingilia.
Inatosha. Leo ni siku mzuri. Msitaki kuleta migogoro yenu hapa. Sawa?
Sawa bosi.
Nataka kila mmoja afanye juhudi nyingi sana kwenye mradi ambao anaufanyia kazi. Hasa wewe Nice. Huu mradi ni mkubwa sana. Inabidi ufanye kwa umakini sana ili tusije tukamwangusha Mr. John. Sawa Nice?
Bosi, mimi nimekuelewa vizuri tu na ninakuahidi bosi wangu kipenzi. Sitakuangusha kwenye hilo. Mimi kama Nice.
Nafurahi kusikia hivyo. Sawa, kazi njema kwenu.
Taratibu.
Kwamba hapo unaona kama mimi natembea haraka.
Tatizo lako unatembea kama unakimbia.
Tembelea na yeye mguu mmoja ni kama ni raha sasa.
Unatembeaje sana mguu mmoja wakati mimi nakusaidia? Subiri.
Tulia hapo naweza.
Nikakuletea chakula.
Ndio niletee.
Mgonjwa unakula wewe?
We dada, naumwa mguu na sio tumbo. Alafu naachaje kula na chakula chako kilivyo kitamu hivyo?
Kuwa makini usije ukanizoea. Utapata tabu sana nikiondoka. Sawa?
Utapata tabu. Nadhani naondoka hapa wewe. Hapa uondoki.
Na mimi naenda ofisini kwangu.
Nice. Umewezaje kumfanya Mr. John akaweza kusaini mkataba na wewe? Sio mtu akukubali kirahisi namna hiyo.
Nani ambaye anaendaga vitani akijitanga silaha na mbinu alizonazo kwa mpinzani wake? Kama nilivyokuambia Maya, huwa sirudi nyuma kwenye challenge.
Kweli una mbinu nyingi mpaka umeweza kumpindisha Mr. John. Inaonekana umetumia nyingi sana eh?
Siko kwenye muda wa kuzungumzia hilo Maya. Kama nilivyokuambia tokea awali, nina mambo mengi sana ya kufanya.
Nice. Umelala naye?
Excuse me?
Kwa sababu hiyo ni njia pekee ya kukufanya wewe upate ule mradi. Kwa sababu Mr. John anatumia sana hiyo mbinu kwa kupata wanawake, kazi na miradi yake. Usione aibu, mimi sitokujaji. Kwa sababu sisi wote ni wapambanaji.
Oh. Naona ndo njia ambayo wewe umetumia kuiba mradi wangu kwa Mr. Katunzi, si ndio?
What? Unawezaje kuniambia hivyo? Niliupata kihalali ule mradi.
Una uhakika?
Ndio.
Okay. Kama wewe umepata kihalali Maya, basi na mimi wa kwangu nimepata kihalali hivyo hivyo. Ingawa sijui kwa nini unaulizia hilo. Kwa sababu hapa ofisini kwetu huwa hatujali umetumia njia gani. Tunajali matokeo tu. Nisikize Maya. Siko lazi kudili na wivu wako. Hujafurahi matokeo yangu. Basi sawa. Mimi sijali. Kwa sababu raundi hii mimi ni mshindi. At least huwa siibi miradi ya watu. Siibi.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka.
Anasubutu vipi kunizalilisha?
Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana.
Njooni ofisini kwangu haraka sana.
Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda ta.
Kuna nini?
Madam Nice anatuita.
Kweli? Huu ndio muda wa kwenda kuipambania bonus sasa.
Kabla jana kusema masuala ya bonus, fanya kwanza kazi.
Lakini lazima nipate uhakika wa kupata bonus eh? Twende, tunasubiri nini sasa? Twende, twende.
Sawa. Moja kwa moja niende kwenye pointi. Nadhani kila mtu amesikia kinachoendelea. Especially kuna watu walikuwa wanajifanya kwamba wao ni ma waitress. Kumbe walikuwa wanataka tu kujua kinachoendelea.
Nilikuwa najaribu tu kumkarimu mgeni. Ni hilo tu bosi.
Sijali. Siku nyingine kama sijakupa maelekezo, usiingilie vikao visivyokuhusu.
Sawa madam.
Haya, turudi kwenye mada. Nataka mradi wa msiti uwekewe kipaumbele kuliko kazi zozote zile. Na maanisha kazi zilizopo zisimamishwe. Na nataka ufanyike kwa weledi mkubwa sana, na sio kulipua lipua tu. Na wiki ijayo nataka mniletee mezani kwangu. Mmenielewa?
Wiki ijayo?
Ndiyo. Vipi, huwezi kufanya?
Naweza kabisa. Mbona ni siku nyingi, unatosha. Si ndio Razaki?
Ndio.
Sawa. Kaendelee na kazi zenu.
Madam, vipi tunaweza tukapata kabonasi? Unaona hata sasa tunavyojituma eh?
Haya, matokeo ya kazi yenu ndio atakawapa nyie bonus. Mnaweza mkaenda.
Sawa madam.
Oh, niambie.
Safi tu. Unajifungia sana mshikaji wangu ofisini kwako Neli.
Acha tu ndugu yangu. Hizi kazi zitaniua. Ndio maana nasema kila siku Alvin arudi.
Usijali, endelea kuvumilia, atarudi tu.
Kiukweli nimeumisi sana uwepo wake. Kweli thamani ya mtu huonekana tu pale endapo akiondoka. Aya, niambie, nikusaidie nini?
Nimekuja kufuata ile draft.
Ndio nilikuwa nalifanyia kazi hapa sasa hivi. Bado sijalimaliza.
Hebu jitahidi ndugu yangu, maana huko mambo yameshaenda mbio mbio.
Kuna nini tena?
Na maana hujasikia?
Sijasikia chochote. Si unajua toka asubuhi hata chai yenyewe sijanywa. Na usingekuja hapa hata lunch yenyewe sidhani kama ningekumbuka.
Nasikia Madam Nice amesaini mkataba na Mr. John. Na nataka tuende nao mbio mbio hatari.
We, amesaini lini?
Amesaini leo asubuhi. Alikuja ofisini na boss pia naye alikuwepo.
We. Yaani mambo yote yanatokea na mimi nipo hapa sijasikia chochote.
Wewe unadhani mimi nitasikia wapi zaidi ya ile redio yangu mbao iliyokuwa kule ofisini? Inanasa kila kitu.
Ni mradi mkubwa sana. Inaonekana amekula bingwa eh?
Najua. Na ndio maana nataka tuende nao haraka haraka, tujitahidi ili tuingize bonus.
Haiwezi kunipita. Basi sawa, ngoja nimalizie mpaka muda wa kutoka itakuwa tayari.
Poa poa.
Ingia.
Naona bado upo busy tu.
Ndio, niko na kazi.
Muda wa kutoka ndio huo. Tuondoke.
Wewe nenda tu Neli. Mimi siwezi kuacha kazi hapa.
Umesahau? Tulikuwa na miadi leo usiku.
Shit. Huoni kama niko busy Neli? Eh?
Naona, lakini tulikubaliana leo kuwa tutoke. Na muda ndio huu, tuondoke.
Unadhani kwa wakati huu? Yaani mimi niache kazi zangu na kuzingatia miadi yako ya kipumbavu, si ndio?
Unasema?
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni, but her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo, hata dhoruba.